Kauli ya kiongozi huyo ameitoa wakati wa siku ya kwanza ya ziara yake kisiwani Bumbire baada ya kusikia kilio cha wananchi wanaopata huduma kwa mtu binafsi kwa masharti magumu.
Saa 3, saa 4. Ukimuita daktari, nesi au dokta anakuja muda umeshaenda, muda mwingine anakuta umeshajifungulia nje.
Zahanati tulionayo hapa ni zahanati ya Deo hapo ambayo ina vitanda viwili tu ambavyo wakina mama wakipata labda tatizo labda la mimba na nini, wakipelekwa pale inakuwa shida kwa sababu hakuna upasuaji, hakuna kuongeza damu wala yani hakuna huduma yoyote. Unaambiwa huduma haipo mpaka uende Kagondo au Muleba.
Tunavumilia kulingana na hali ya mazingira yetu, lakini tulikuwa tunaomba serikali yetu hii ijaribu kutuangalia hapo, serikali ya Magufuli.
Ni katika kipindi ambacho wilaya ya Muleba inaendelea kujenga zahanati ya vyumba 13 ambavyo mkuu wa mkoa amesema haiwezi kusubiriwa imalizike.
Tuanze na vyumba vichache angalau vitano ili vianze kutoa huduma ya awali, tuwe malaria, upatikanaji wa dawa, kumuona daktari pale, na hizi huduma nyingine zitaendelea kuboreshwa.
Ujenzi wa zahanati hiyo ya kijiji Kitua kisiwani Bumbire umeshagharimu shilingi milioni 63, ambapo mkuu wa wilaya amesema utekelezaji wa agizo la mkuu wa mkoa unaanza mara moja. Kukamilika kwa zahanati hiyo kutawezesha wananchi 6426 wanaoishi kwenye kisiwa hicho kupata huduma za matibabu. Nicolaus Makngaiza, Azam News, kisiwani Bumbire, Muleba.